Nako mkoani Mwanza tunaambiwa katika kuimarisha ukomavu wa kisiasa, demokrasia na utawala bora hapa nchini, Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimewahimiza vijana kujiandikisha kwa wingi katika daftari la kudumu la wapiga kura ili kupata viongozi watakaosimamia misingi hiyo. Kutoka huko, Henry Kavirondo anaarifu zaidi.
Hii ni kata ya Igoma wilayani Nyamagana mkoani Mwanza, ambayo wakazi wake hujishughulisha na miradi ya biashara kama vile uuzaji wa ng'ombe, samaki pamoja na shughuli mbalimbali za ujasiriamali zinazowawezesha wakazi wake kujipatia kipato. Chama hicho kimewahimiza vijana kushiriki katika zoezi hilo ili kuondoa dhana iliyojengeka kuwa vijana wengi huwa hawajiandikishi katika maandalizi ya chaguzi mbalimbali, mazingira yanayoweza kusababisha vilio vyao kutotatuliwa kwa kukosa viongozi makini. George Kayego ni mwenyekiti wa baraza la vijana la chama hicho BAVICHA kata Igoma wilayani Nyamagana mkoani Mwanza.
Kama matokeo ya uongozi mbaya, kundi la vijana ndilo linaloonekana kuathirika zaidi kutokana na changamoto mbalimbali zinazowakabili kama vile kukosekana kwa ajira, kufungwa na kudhorota kwa viwanda vya ndani ambavyo ndivyo hasa chanzo cha kukosekana kwa ajira kwa vijana.
Katika uelimishaji huo pia chama hicho kimepanga kufanya mikutano mbalimbali ya hadhara ndani ya kata Igoma kama hatua ya awali ili kuwawezesha vijana wengi kuhamasika zaidi kushiriki katika zoezi hilo litakalotoa mwelekeo wa taifa katika uchaguzi mkuu ujao.
Katika harakati zote za mikutano hii tutahamasisha wananchi kujiandikisha kwa wingi. Vile vile tutapinga dhuluma ya katiba pendekezwa.
Ifikapo tufanye maamuzi yaliyo sahihi kwa kuikataa katiba hii. Na pia watakapochukua fursa muhimu ya kuingia kwenye daftari la kupiga kura, basi tuna jukumu kubwa la kwenda kupiga kura.
Napenda nisisitize ya kwamba huu mwaka ni mwaka wa toba. Kupuuzwa tumechoka, na mapolisi wasiendelee kutupuuza kama wanavyotupuuza.
Wakati wa harakati hizo, Chadema kupitia baraza la vijana itakuwa ikitembelea wagonjwa waliopo katika hospitali mbalimbali za kata hiyo kwa lengo la kuzifahamu kero zinazowakabili ili kuzifahamisha mamlaka zinazohusika ziweze kuchukua hatua. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.